Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Mchezo ulikuwa mzuri, wa vijana wetu wamejitahidi, wamecheza vizuri. Bahati mbaya tumekwenda mpaka kwenye hatua ya matuta na mnajua matuta hayana mwenyewe. Kwa hiyo tumepoteza kwenye matuta, lakini vijana wamejitahidi. Kwenye mechi ya kwanza kule Mauritania walifanikiwa kupata matokeo. Kwenye mechi ya pili leo ya marudio na wao walishinda kwenye dakika 90 za kwanza, lakini dakika 90 zilipokwisha ilitakiwa lazima mmoja awe mshindi wa jumla. Kwa hiyo wamekwenda kwenye matuta wameondolewa. Mimi nafurahi kwamba tuna timu nzuri. Vijana hawa wengi pale ni under 20. Mkiangalia majina makubwa mlioyazoea Taifa Stars hawakuwemo leo. Kwa hiyo ni timu yetu mpya tunaitengeneza, tunaamini itafanya vizuri mbele ya safari. Lakini haya ni mashindano ya kuqualify kucheza CHAN. Sisi ni wenyeji mwakani tutakuwepo, lakini tulitaka tuwepo kwa kuqualify, sio kwa sababu ni wenyeji.
Ndio.
Kwa hiyo ni hivyo tu, lakini tuwapongeze vijana wetu, tuwatie moyo. Ni kweli leo hatukufanikiwa kushinda kati yetu na Sudan tukijumlisha mechi zote mbili, lakini mpira unaendelea, ndio football.
Ukizungumzia vijana wa
Mheshimiwa, umekuwa na pressure kubwa sana kwenye kuandaa kikosi, ndio maana tuliita kikosi hiki majina makubwa sana ya kuwepo. Pengine unaamini ingekuwa ndio ile full squad kabisa, mkopo wa kutosha hii leo usingechomoka watu.
Hayo kwa sababu wale wengine si hawakucheza. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba wangekuwepo wale wasingechomoka kwa sababu hawakucheza. Lakini nachosema wale wakubwa ambao ni zaidi ya miaka 20 ni wachezaji wazuri na wenyewe tuna timu nzuri, isipokuwa tu kwenye mechi hizi mbili na Sudani ya kwa maana ile mechi ya kwanza ya Mauritania na hii ya kurudia hapa Dar es Salaam, tuliamua kutumia hawa vijana wadogo, ndio tunajenga timu nzuri mpya kwa ajili ya CHAN mwakani, lakini pia kwa ajili ya AFCON. Kujitokeza leo hatukuwa na watu wengi sana. Inawezekana kwa ajili ya tabia yetu, lakini kama nilivyowahi kusema huko nyuma, tuendelee kuipenda timu yetu ya taifa. Unajua support ni kitu muhimu sana. Watu wakijaa wengi uwanjani, wachezaji wanapata nguvu, wanajituma zaidi uwanjani. Kwa hiyo Watanzania waendelee kutokea kwenye michezo ya timu ya taifa, wasiogope matokeo haya. Matokeo ndio wana michezo wenyewe. Yaani utegemee kila siku uwe unashinda. Kwa sawa jamani, si imetosha.